Mpendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika ibada yetu ya leo tarehe 6 ya mwezi wa 8, Dominika hii ya 18 ya mwaka A wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ile ya 7 mstari ule wa 9 hadi wa 10 na mstari ule wa 13 hadi wa 14. Na somo letu la pili linatoka katika ule waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 hadi ule wa 19. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9. Baada ya kuyasoma masomo yote hayo matatu, ni kualike kwa namna pekee tusafiri wote katika tafakari hii tukiyabeba maneno haya: huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari ule wa 5c. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anasherehekea sikukuu ya kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukio hili la kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo linafunua utukufu na umungu wa Yesu kabla na baada ya mateso na kifo chake kama sadaka iliyo hai na yenye kumpendeza Mungu. Huu ni mpango wa Mungu tangu zamani ili kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi. Nabii Danieli alifunuliwa siri hii katika ndoto na leo inatimia ndani na katika Kristo. Maandiko yanatuambia, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Danieli ile sura 7 mstari ule wa 14. Tukio hili la pekee la kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo linadhihirisha uwezo na mamlaka aliyonayo. Wapendwa wana wa Mungu, kwa upendo usio na kipimo, wakati ulipotimia, kati ya maandiko tukisoma Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, waraka ule Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, tunaambiwa kwamba katika historia hii ya wokovu Mungu mwenyewe amejimwilisha na kukaa nasi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa 14. Hivyo wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inauweka sawa ukweli huu kwa mambo makuu matatu, yaani dira yetu ya kufuata kama Wakristo, utimilifu wa nyakati na hatima yetu iliyojengeka katika agano la milele. Hayo yote yanafanyika katika tukio hili la kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya simulizi ya Injili ya leo. Kwanza ni dira yetu ya kufuata kama Wakristo. Heshima na cheo chako kama Mkristo ni utakatifu wako. Injili Mathayo ile sura 5 mstari wa 48 na waraka ule kwa Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14. Hivyo maisha yetu kama Wakristo kuelekea umilele yatafikika na kuwezekana kama ni tokeo la utakatifu wetu, kwa kuyaona maisha kama ni jukumu la muda mfupi hapa duniani na kama pia sehemu ya pekee ya maandalizi hayo. Udhihirisho wa utakatifu huu kama dira yetu ya maisha ni tendo lile la kung'ara Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'ara kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari ule wa pili. Kristo anavikwa utukufu wake ambao ataunyakua rasmi mara baada ya mateso, kifo na ufufuko huko Yerusalemu. Hivyo utukufu wa Kristo hautenganishwi na msalaba au mateso. Kwa maana nyingine, hakuna utukufu pasipo msalaba. Kama Kristo ndiye njia, kweli na uzima, Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari wa 6, nasi wafuasi wake itatupasa kupita njia hiyo ya msalaba. Ukweli huu anatufundisha ili tuufikie uzima ule, yaani maisha ya milele. Kristo ni Masia wa msalaba, nasi twamfuata Masia wa msalaba ili tuifikie taji ile ya utukufu baada ya kuhesabiwa haki. Pili ni ukamilifu wa nyakati. Katika tendo hili la kung'ara tunaelezwa tokeo la watu wawili, yaani Musa na Eliya katika mazungumzo na Yesu. Maandiko yanatuambia, na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Mwinjili Mathayo ile sura ya 17 mstari ule wa 3. Katika tendo hili Musa anawakilisha Torati, yani sheria, na Eliya unabii. Hivyo leo Yesu anaikamilisha Torati na unabii, naye Yesu anatuambia, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yadi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mwinjili Mathayo ile sura 5 mstari ule wa 17 hadi ule wa 18. Torati inatimilizwa kwa amri ya upendo kwa Mungu na jirani. Na maandiko yanatuambia ukweli kwamba basi yoyote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mwinjili Mathayo ile sura ya 7 mstari ule wa 12. Ni ndani na katika Kristo tu tunapata neema na kweli kwa mkono wake. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwinjili Yohana ile sura ya 1 mstari ule wa 17. Na huku ndiko kutimilika kwa sheria na kutamalaki kwa upendo, kweli na neema. Leo pia unabii wote ulionenwa juu ya Kristo na historia nzima ya wokovu wetu unakamilika. Unabii huu unafika ukomo wake kwa uwepo wa Kristo ambaye ni upendo wa Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, upendo haupungui neno wakati wowote, bali kuwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika. Waraka ule wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 13 mstari ule wa 8. Huyu ndiye Kristo Yesu. Kung'ara kwake Bwana wetu Yesu Kristo kuliko onyesha utukufu wake kuna maanisha furaha, kuna amsha furaha ya ndani ya Mtume Petro na kuyasema ya moyoni mwake. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hata hivyo, Hilo halikuwa kusudi la Yesu kubaki mlimani pale. Yesu inabidi ashuke na kukumbatia msalaba kama alama ya ushindi, na hapo ndipo wokovu wako na wangu ulipotundikwa. Hii ndiyo safari kuelekea kilele kile cha wokovu kama Masiha wa msalaba. Tatu na mwisho ni hatima yetu iliyojengeka katika agano la milele. Kristo ndiye kielelezo chetu na wokovu wetu. Leo Mungu Baba anauweka ukweli huu hadharani na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari ule wa 5. Hili ndilo agano la milele kati yetu na Mungu, na Kristo akiwa ndiye daraja na mlango halisi wa sisi kupitia, kwani ni kwake tu tutakuwa salama kama njia. Ni kwa Kristo tu tunalishwa kweli katika kweli, na Kristo tu ndiye uzima halisi. Hivyo hapana tena ufunuo ulio wa wazi na kamili zaidi ya ufunuo huu wa Mungu kupitia mwanaye mpenzi, yaani Yesu Kristo. Tendo hili linathibitishwa na sauti ya Mungu mwenyewe kwa viumbe vyote. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari ule wa 5. Ndugu yangu, swali ni hili: je, unafuata sauti gani katika maisha yako? Sauti hii kutoka mbinguni inampa Yesu Kristo heshima, mamlaka na utukufu. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Waraka ule wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ile kwanza mstari wa 17. Nasi tunapoisikia sauti hiyo na kuishi kweli hiyo, twajazwa nguvu, heshima na utukufu kwa kuishi ndani na katika Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, zipo sauti nyingi katika maisha yetu leo. Je, sauti hizo zinatupeleka karibu na Kristo Yesu au zinatutenganisha na ukweli wake? Kusikia sauti hii ni kuyafanya mapenzi yake, na kufanya mapenzi yake maana yake ni tuyafanye kila mmoja kadiri ya nafasi na wito wake. Hii ndio ile sauti ya kinabii ndani yako ambayo inakusukuma kuona uhalisi wa jambo kama ulivyo na sio kuona uhalisi huo wa jambo kama ulivyo wewe. Hapa ndipo itakapokupasa kupita katika bonde la uvuli wa mauti kwa ajili ya kweli na haki dhidi ya uovu. Isaya ile sura 9 mstari wa 2 na Mwinjili Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 16. Na hii ndiyo sadaka na upendo, yaani sadaka kwa ajili ya kweli na haki dhidi ya uovu. Hali na mazingira haya ndiyo yaliyomfanya Kristo Yesu kutupenda upeo. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari ule wa kwanza. Hakuna mabadiliko zoeleka hasa kutoka kwenye uovu kwenda kwenye wema yaliyo rahisi. Narudia, hakuna mabadiliko zoeleka hasa kutoka kwenye uovu kwenda kwenye wema yaliyo rahisi. Kristo ni ukweli halisi wa mabadiliko hayo, na wewe na mimi ni sehemu ya mabadiliko hayo leo na sasa. Mwinjili Yohana ile sura 12 mstari ule wa 24. Tumsifu Yesu Kristo. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari ule wa 8. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ya kuyafanya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie sherehe njema, lakini wewe uliopata habari hii shirikisha na mwenzako, like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.